Wanaofanya mabaya, kuna nguvu iko nyuma yao inayowasapoti kufanya vile wanavyofanya. Tunapoongelea tu nguvu, na ndiyo maana sasa kwa nini imekuwa ngumu na imekuwa shida watu wa Mungu walio wengi kufanikiwa, ni kwa sababu wanajaribu kutoka mbele lakini hawana nguvu, na hali ya kwamba kule mbele wanakwenda kupambana na venye nguvu, au wanakwenda kupambana na walio na nguvu tayari, ambayo inawapush waende mbele. Na ndiyo maana utaona maandiko yanasema kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya kwanza mstari wa 8, mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Unaona, cha kwanza kabisa kabla hujaenda kuhubiri Injili, kabla hujawa shahidi wa Mungu, anasema utapokea nguvu kwanza. Kwa hiyo Mungu angependa kwanza usiende tu, lakini upokee nguvu kwanza. Lakini utaona kwenye kitabu cha Luka sura ya 24 mstari wa 49, Luka sura ya 4 mstari wa 49 anasema, tazama nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uweza utokao juu. Hata mvikwe uweza utokao juu. Kwa maana ya kwamba hawawezi kwenda kama hakuna uweza waliovikwa unaotoka juu. Kumbe ulimwengu tunaoishi au ulimwengu tuliopo ni ulimwengu wa nguvu, ni ulimwengu unaokutana wote wenye nguvu. Ndiyo maana hata ishu ya kupata ufalme wa mbinguni au ufalme wa Mungu ni kwa nguvu. Hujakuwa na nguvu hujaupata, kwa sababu wenyewe pia una nguvu, wenyewe pia una nguvu. Ni wenye nguvu ndio wanaopata, kwa sababu wenyewe nao pia una nguvu. Ni wenye nguvu ndio wanaofanikiwa, kwa sababu wenyewe una nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa tunaangalia kipengele leo, nguvu za Mungu katika maisha yetu, au mafuta ya Roho Mtakatifu katika maisha yetu, au uwezesho wa kiungu katika maisha yetu, katika maendeleo yote katika maisha yetu tunahitaji. Matendo ya Mitume ile sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 4 anasema, hata ikatimia siku ya Pentekoste, walikuwapo wote mahala pamoja. Kukaja ghafla kutoka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Mstari wa 3, kukawatokea ndimi zilizogawanyika. Hebu sema, kukawatokea ndimi zilizogawanyika. Kukawatokea ndimi zilizogawanyika. Maana yake ni ndimi ambazo ilikuwa ndimi moja lakini ikagawanyika, kila ulimi ukaenda kwa mwingine, kila ulimi ukaenda kwa mtu, lakini ulikuwa ni moto mmoja, ni ndimi moja imeshuka, imewashukia, afu ikagawanyika. Kipande kikaenda kwa Eliza, kipande kikaenda hapa, kipande kikaenda kwa Juma, kipande kikaenda hapa. Kwa hiyo kila mmoja akajikuta naye ana moto huko juu yake, ana uwezo huko juu yake, ana nguvu iko juu yake. Kwa nini? Zikawakalia ndimi zilizogawanyika, ndimi kama ndimi za moto. Bwana Yesu asifiwe. Ule mstari wa 4, wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kunena kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kunena rika pa ya mandurubushitiriaba. Kila mmoja ana moto wake. Paulo ana moto wake, Petro ana moto wake, Marko ana moto wake, Luka ana moto wake. Kwa hiyo kila mmoja alikuwa yuko kitofauti tofauti na mwenzake. Kwa nini? Amepata moto wake. Utamwona Petro anatoka anaenda kivyake, utaona Marko anatoka anaenda kivyake, utaona Luka anatoka anaenda kivyake, Mathayo hali kadhalika anaenda kivyake, Andrea hali kadhalika anaenda kivyake. Kwa nini? Kila mmoja ana moto uko juu yake. Pokea moto kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Ndiyo maana hata Yesu ingawa alizaliwa kimiujiza, ili atende kazi alihitaji moto. Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ingawa alikuwa amezaliwa kimeujiza, amezaliwa kimeujiza. Maandiko yanasema malaika Gabrieli mwezi wa 6 akamtokea mwanamwali Bikira Maria akamwambia, umejaa neema, umebarikiwa kuliko wanawake wote na mzao wa tumbo lako. Tazama utapokea mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Alizaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu akakua, na maandiko yanasema alipofikisha miaka 30, miaka 30 akaingia ndani ya chuo kama ilivyokuwa desturi yake, akaingia ndani ya sinagogi akaomba apewe chuo cha nabii Isaya, akatafuta mahala palipoandikwa Roho wa Bwana yu juu yangu. Hiyo ni Luka sura ya 4 mstari wa 18. Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana Bwana amenitia mafuta ni wahubiri maskini habari njema. Wewe umezaliwa kimeujiza. Wewe ni mwana wa Mungu. Wewe ni Mungu uko katika mwili. Wai upate nguvu tena, wai upate upako tena. Hapa duniani kuna vitu huwezi kufanya kama huko huna nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Otherwise utaangalia kwa macho na hutakula. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mwenye nguvu ndio anayekula. Ndio maana kuna msemo wa Waswahili wanasema mwenye kisu kikali ndiye anayekula nini? Nyama. Huna kisu ujala. Utaangalia nyama iko hapo lakini huna kisu cha kukatia. Na huwezi kuomba kisu cha jirani na yeye nakata. Sasa mimi nikupe cha kwangu afu kinikata afu ukaniua, hii nisije nikakata, kwa sababu hapa kila mmoja anakula kwa nguvu yake. Kwa hiyo unajikuta wewe upo tu, sasa wenzako wanakula, wanapata kazi, maisha mazuri, mambo yanaenda, wewe upo tu unasema jamani hawa ni wachawi, unajua jamani nimelogwa. Hujalogwa, huna nguvu. Mwambie Mungu leo nipe nguvu kwa jina la Yesu. Leo upokee nguvu. Na ukawa utaratibu wa Mungu. Angalia, angalia, Mungu akaweka utaratibu kabisa kwamba hufanyi jambo lolote kabla hujapata nguvu. Tunamwona Mfalme Sauli anatawazwa, nguvu za Mungu zinakuja juu yake. Daudi anatawaza awe mfalme, nguvu za Mungu zinakuja juu yake. Utaona waamuzi kwa waamuzi, utamwona mwamuzi anaitwa Samsoni, anazaliwa mnadhiri wa Mungu, lakini bado Roho wa Bwana lazima ashuke juu yake ili ampasue simba makano yake. Bila nguvu za Mungu hawezi kumpasua simba. Simba hapasuliwi hivi hivi. Lakini mwenye nguvu za Mungu hakuna cha simba, hakuna cha dubu, hakuna cha chui, anapasuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Leo tamani upokee nguvu ya kupasua simba kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Wako simba kwenye biashara na huwezi kuwatisha kwa chochote, lakini kuna nguvu ikija juu yako utawapasua kama mwanakondoo kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Kwa hiyo tunahitaji nguvu za Mungu katika maisha yetu. Hebu sema tena amen. Zaburi ile sura ya 92 mstari wa 10. Zaburi 92 mstari wa 10. Zaburi ile sura ya 92 mstari wa 10 anasema, basi pembe yangu umeinua kama pembe ya nyati, umenipaka mafuta mabichi. Huyu ni Daudi. Daudi anatamka maneno haya, anamwambia Mungu, pembe yangu umeinua kama pembe ya nyati, umenipaka mafuta mabichi. It means kwamba Daudi alikuwa na nguvu kama za nyati. Na ndio maana utaona maisha ya Daudi yalikuwa ya tofauti sana, yalikuwa ya ajabu sana. Na siri mojawapo ya maisha yake kuwa vile ni kwa sababu alikuwa amepakwa mafuta. Alikuwa na mafuta na akayatunza mafuta yake. Amepakwa mafuta na akayatunza mafuta yake, akaanza kutembea nayo yale mafuta yake. Utaona akiwa kijana mdogo anachunga kondoo, anachunga kondoo, wanatokea dubu, wanatokea dubu, anakimbilia mwanakondoo. Yaani hata wale kondoo wachache bado wanalaluliwa na adui. Unaweza kuona jinsi ambavyo kwenye maisha yetu hata vile vidogo vichache tulivyo navyo bado tunapokonywa, tunanyang'anywa kwa sababu hatuna nguvu. Hatuwezi kushindana na adui anayekuja kutunyang'anya kwa sababu hatuna uwezo wa kushindana naye. Lakini tunamuona Daudi yeye akiwa anachunga kondoo, anatokea dubu, anamkamata mwana-kondoo, anamfuata, anampiga, anamuua. Sio nguvu za kawaida za kuzaliwa na mzee Yese, za kula ugali na maharage, sio za kunywa mtoli wala kasusu, sio. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Alikuwa amefanyaje? Amepokea nguvu, amepakwa mafuta mabichi.
Amepakwa mafuta, na ndio maana maisha yake yakawa rahisi. Huna mafuta, maisha yatakuwa magumu. Una mafuta, maisha yatakuwa marahisi. Haleluya. Tunatamani maisha yetu yawe marahisi, lakini lazima tuzitafute nguvu. Ndio maana maandiko yasema mtafuteni, utafuteni uso wake, mtakeni Mungu na nguvu zake. Usimtake tu Mungu, lakini tamani na zile nguvu zake. Mwambie nguvu zako ziko wapi? Ni kweli nimeokoka, ni kweli mimi naitwa mwana wa Mungu, ni kweli nakwenda kanisani lakini nakwenda sina nguvu zako, ni kweli naabudu lakini sina nguvu zako, ni kweli nimeitwa kwa jina la Bwana lakini sina nguvu zako. Anasema mtakeni Bwana na nguvu zake. Maanake tunazihitaji nguvu zake. Nguvu zake ni kama nguvu za nyati. Nguvu zake ni nguvu sio za kawaida. Tunamwona Daudi anachunga kondoo, siku nyingine anatokea simba, simba anamkamata mwanakondoo, Daudi anaondoka. Jaribu kuwaza, Daudi haogopi, anaogopa. Sio kwamba Daudi alikuwa special. No, Daudi hakuwa special, lakini kuna kitu kimemfanya awe special katika utendaji kazi kinyume na adui zake. Ni upako wa Roho Mtakatifu ulio juu yake. Anatoka anaenda anamkamata simba, Biblia inasema anampiga ngumi, alafu anafungua makano yake, anamtoa mwanakondoo, alafu anampiga anamuua. Daudi haishi pale. Daudi anakutana na mtu anaitwa Goliath, mtu wa Gati tangu ujana wake, mtu wa vita. Maandiko yanasema Goliath ametamba, taifa limeogopa, limenywea, limefyata mkia. Alafu Daudi anatokeza pale, analikuta Goliath ndio linatukana, linasema nyie watumishi wa Sauli njooni hapa ni wakate kichwa. Hakuna anayetoka, watu wote wametulia. Wakina Eliabu wako pale wametulia, wakina Shama wako pale wametulia, wametulia kabisa, wametulia kama maji ya mtungini. Lakini Daudi aliposikia yale mafuta yaliyo ndani yake yakachemka. Haleluya! Kuna mafuta yako ndani yako hayajapata tu kitu cha kuyafanya yachemke, na leo nataka mafuta yaliyo ndani yako yachemke, yaanze kuleta ridhati katika maisha yako kwa jina la Yesu. Aliposikia mafuta yaliyo ndani yake yakachangamka, akauliza, ni nani huyu anayeatukana majeshi ya Mungu wa Israeli? Watu akamwambia ni Goliati, mtu wa Gati, tena mtu wa vita tangu ujana wake. Akasema okay, alright. Je, atakayempiga atapewa nini? Akasema mfalme alishatoa dau, lakini hakuna aliyetokeza. Akasema nipelekee. Akaenda, ndani yake yako mafuta, lakini yuko simple, ni kafupi, yani ni kembamba, kakawaida kabisa, unaweza ukakapuliza akapulizika, lakini ndani kana mafuta. Kalipoenda mbele ya Sauli, Sauli alikuwa ni bonge la jitu, pande la mtu limeenda juu, lina kimo kikubwa. Alipoenda Daudi wala hata atoshea. Anashangaa katoto kanaingia, eti anaambiwa kuna appointment, kuna mtu amepatikana wa kuondoa aibu ya Israeli. Kwa hiyo amekaa anajiandaa. Ni mtu wa namna gani? Anajua kabisa atakuwa giant, atakuwa miraba minne, jitu na kifua hivi, anakuja. Anashangaa anayeingia na ujumbe wa rais, ujumbe wa mfalme. Anauliza yuko wapi? Anasema ishafika. Yuko wapi sasa? Message moja. Ndio huyu mwanangu. Anamuita mwanae, mwanangu, utaweza kupiga hili jitu? Hili jitu ni jitu la vita tangu ujana wake. Mwanangu, utaweza kweli? Kajamaa kamekaa kwenye kiti, kako simple, kakaanza kutoa mafaili. Akamwambia mtumishi wako usiwe na shaka. Yaani kwanza usiwe na shaka, mfano kuondolea shaka, usiwe na shaka kabisa. Kwa habari ya hilo usiwe na shaka. Mtumishi wako nalikuwa nikichunga kondoo wa baba yake. Anaanza kutoa mafaili. Inawezekana alienda na briefcase yake, akavuta zipu piu, akatoa CV yake, akaiweka mezani pale. Alafu sasa mfalme yeye mwenyewe akaanza kuchagua, angalia CV, angalia na anavyoonekana Daudi. Daudi anaonekana tofauti, ila CV imenona. Bwana Yesu asiwe. Maana yake nini? Mawindo aliyowahi kuyawinda kwa sababu ya mafuta ya Roho Mtakatifu yakampa kibali mbele ya mfalme. Kumbe mawindo yako yatakupa kibali mbele ya mfalme, na mfalme anakupa fursa ya kuonyesha makeke yako ambayo watakiwa uyaonyeshe ili taifa lipone kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Maandiko yanasema ndipo akatoa mafaili yake, akamwambia okay, sawa basi nenda, lakini naomba nikupe kule hawaendagi hivi hivi, nikupe viatu, nikupe na jaketi, nikupe na mkuki, nikupe na upanga. Daudi hakukataa.
Wakati mwingine pia usikatae, wewe vaa. Ila sasa Daudi akakaa akawaza, niende na haya kweli? Mbona sijazoea? Inawezekana ajikwangua akajidondosha, akasema mzee, haya sijayaweza, naomba uchukue ya kwako, mimi nina ya kwangu. Akasema wewe unamaanisha? Akasema ninamaanisha. Kule wanaonekana wanaenda vitani wamevaa kivita. Sikiliza, sio lazima uvae kivita. Unaweza kuvaa kivita na huna upako. Alikuwepo aliyevaa kivita na hakuwa na upako, akapigwa mishale ukaingia kwenye maungio. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa amevaa kivita, amejiandaa, amevaa combat, vyuma tupu mwili mzima, anaenda akiwa yuko tayari, lakini hakuwa na upako wa kuzuia mshale wa adui. Maandiko yanasema akarusha mmoja kwa nasibu, ukamtafuta, ukaingia kwenye maungio mpya. Jamaa akasema nimepata shida. Sio umepata shida. Unajua wakubwa huwa hasemi yote. Wana misemo yao. Anawaambia jamani, nichukueni kwenye gari nimepata shida. Sio shida mzee, umekufa. Mshale umezama kwenye moyo. Chwa! Sema nimepata shida. Sio shida. Maandiko yanasema jioni akafa. Kwa nini? Damu ilivuja nyingi. Maana yake nini? Unaweza kuwa umevaa kwa namna ya kivita lakini huna upako. Na ndio maana unaona wanafunzi walikuwa wameshafundishwa miaka mitatu, wamekwiva, lakini walikuwa hawana nguvu ya kwenda kukabiliana adui kule nje, ila walikuwa na knowledge, walikuwa na ufahamu, walikuwa wanajua kutoa pepo, walikuwa wanajua aina ya mapepo, wanataja mpaka majina ya mapepo, lakini walikuwa hawana power ya kuweza kushambulia hawa mapepo. Wakaambiwa msiondoke humu mjini mpaka mvikwe uweza utakao juu. Ndipo wakajikusanya kwenye nyumba moja, wakaanza kuomba, wakaanza kuomba kama ambao tunaomba, tumejikusanya ndani ya nyumba hii tunaomba. Baada ya siku 30 kuna upako utashuka juu yetu, kuna nguvu itashuka juu yetu, kuna uwezesho. Mimi nakwambia hivi, ndani ya siku 30 kuna watu watakaotoka waliokuwa waaminifu, waliokuwa hawaibibii, waliokuwa hawako mguu mmoja ndani, yani utatoka una power. Ukifanya biashara lazima utoboe. Nasema ukienda kushuhudia lazima waokoke. Utakachofanya kitaleta sura mpya kwenye jamii yako. Kwa nini? Una nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema amen. Hebu sema tena amen. Daudi akatoka pale akaenda, nini? Mafuta yaliyo ndani yake yakampiga Goliath. Hata Goliath alipomuona mwenyewe akamdharau, akasema mnaleta katoto haka, katoto haka, haka leo kanakuwa chakula cha ndege wangani. Akamwambia sikiliza, mimi nakujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Maana yake nini? Ana upako ndani yake. Akamcheka, akamcheki, akamcheki, akiwa anazubaa jiwe hili hapa, jiwe mkononi mwa aliyepakwa mafuta, huwezi kulikwepa, huwezi kulikwepa. Yaani jiwe la aliyepakwa mafuta halirudi bure. Yaani jiwe la aliyepakwa mafuta haliwezi kuleta hasara. Maana yake nini? Mtaji kidogo kwenye mkono wa mpakwa mafuta lazima ulete utajiri. Maana yake nini? Kazi ya mikononi mwa mpakwa mafuta lazima ilete ufanisi. Maana yake mpakwa mafuta anapoitwa hata mbele za wakuu, maneno yake anapoyatamka yanawasumbua wafalme vichwa. Wanauliza, hivi jamani, tupateje mtu kama Yusufu mwenye akili kwa namna hiyo? Maana yake ana roho wa Mungu, tutapata wapi? Kwa nini? Ni mtu wa kawaida, ni mfungwa wa kawaida, hajaenda hata shule, lakini ana upako wa Roho Mtakatifu kiasi ambacho mfalme anasema hakuna, nimeangalia hapa kwa wasaidizi wangu, sioni mwenye akili, sioni mwenye uwezo wote, ila wewe unaweza kuifanya hii kazi. Mtu akainua kibendera nini? Ana upako wa Roho Mtakatifu. Kumbe kazi unaoifanya na ukawa na upako wa Roho Mtakatifu itakufanyia wepesi, itakutengenezea njia, itakufanya wewe ujulikane, itakufanya uwe maarufu, itakufanya uaminiwe, itakufanya maisha yako yakae sawa. Pokea kwa jina la Yesu. Hatuombi tu Mungu atupe nguvu zake kwa sababu tukatoe pepo. Hatumwambie tu Mungu, Mungu naomba nipe nguvu za Roho Mtakatifu, nguvu za Roho Mtakatifu nikahubiri Injili. Hapana. Hata kutunza nyumba kunahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu. Haleluya. Yaani kuna namna ya kumtriti mmeo kama wewe ni mke, ukiwa umejaa Roho Mtakatifu unamtriti Kama mtu ambaye hajaokoka anaweza kumtriti mwanamke kwa dawa za kienyeji, kwa dawa za uganga, na akatulia huyu baba akawa akikohoa tu, unaniita, anaitika mwenyewe. Je, sembushe mwanamke uliyejaa Roho Mtakatifu, kaanza umejaa Roho Mtakatifu, kwa nini mume asitulie? Inawezekana, ila kwa sababu akili zetu ziko ndani ya box, tunawaza tu mapepo, mapepo. Panua wigo, mwambie mwenzako panua wigo. Hey, usiwaze tu mapepo. Ah, mchungaji, wewe unatuambia tuje nguvu. Mimi sihitaji nguvu za Mungu kwa sababu mimi hata sio mchungaji, mimi sio nabii, mimi sio mwinjilisti, mimi ni mama tu wa nyumbani. Mama wa nyumbani unahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu ya kumaintain ile nyumba pale nyumbani, ufanye vitu excellent. Hivi unajua Mungu anataka chochote tunachofanya kiwe na ufanisi na ubora na umaridadi. Yaani hata chakula, ndugu yangu, hata kupika chakula nako kunahitaji upako wa Roho Mtakatifu. Kama ukuwa hujui, muulize Rebeka wakati anamwambia mwanae Yakobo, kalete kondoo nije nikutengenezee chakula. Chakula, mama huyu anapika chakula, hujui kuona mpaka huyu mzee anapewa chakula cha kondoo aliyemfuga mwenyewe, hajui ni kondoo. Na wakati ameagiza kaniletee mawindo, kaniletee kumbi, yani swala, ukaniletee swala. We hujui swala na kondoo, we hujui swala. Yani hii ni nyama ya swala, hii ni nyama ya kondoo wazizini, we hujui. Lakini huyu mama kuna namna amefanya, upako amewacha, kwani mwanae apate urithi, mwanae abarikiwe. Ni wangapi leo hii watu wametengeneza, umekula chakula umejinoma wewe, kesho wewe uko kwa mantile yule yule, hata kama ni pachafu. Uje kuona sehemu chafu yale, unakuta majitu yamejaa sehemu fulani, pasafi, pako vizuri, hakuna nzi. Huyu ana spray kabisa, mmoja ana spray nzi, lakini kuna mahala manzi yamejaa, wamejaa watu ntilie mpaka ukoko. Wejiulize tu, ni akili ndogo tu. Maana yake huyu mama ana upako ule mwingine wa kuvuta wateja. Alafu mimi nashangaa biashara yangu haiendi vizuri. Tafuta upako, tafuta nguvu za Mungu. Nguvu za Mungu juu ya maisha yetu za muhimu sana, za muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunamuona Daudi, nguvu ya Mungu ikamsaidia akaweza kufanikiwa kwenye maisha yake yote. Maana yake ni kitu ambacho kina uwezo. Sasa hebu nisikilize hapo kwa makini. Roho Mtakatifu anapokuja juu yako au kumiminiwa au kushuka juu yako kwa nguvu, anakugawia vitu kadha wa kadha. Nitataja vichache, viko vingi, lakini nitataja vichache. Cha kwanza, Roho wa Bwana akija juu yako, unaposema Roho wa Bwana yuko juu yangu, kwa maana amenitia mafuta, maana yake yuko juu yako, kuna vitu anaachilia. Kama ambavyo mapepo huwa wakimwingia mtu wanafunua tabia fulani. Mfano, ukisoma kwenye kitabu cha Marko ile sura ya 5, mtu katika nchi ya Wagerasi, kijana handsome, mwenye familia yake ana kwao, alikuwa anavaa vizuri, inawezekana anakaa mahala fulani, alikuwa ni kijiwe chake. Siku ikashangaa ameingiwa na pepo, ghafla akaanza kutupa nguo, ghafla akahama nyumbani, ghafla anakaa makaburini, ghafla anajikatakata kwa nyembe na mawe, ghafla akisaidiwa anaharibu misaada. Yaani kwa namna unavyomsaidia ndio unaharibu zaidi. Ndani yake kuna pepo wamegeuza tabia yake, maana kuna mapepo, kuna roho chafu imeingia ndani yake. Na ndio maana utaona baada ya kuwa wale pepo kutoka, Biblia inasema wenyeji wa mji wakaenda wakamuona ana akili zake. Maana yake alikuwa hana akili, alikuwa anaonekana zuzu, punguani, hana chochote, ila pepo alipotoka akawa noma. Ndivyo alivyo pia Roho Mtakatifu anapokuwa juu yako, kuna vitu anaweka ndani yako, kuna vitu anaviachilia ndani yako. Nitataja vichache. Cha kwanza, nguvu. Cha kwanza, atakuvika nguvu. Cha pili, Ataweka karama ndani yako. Cha tatu, ataamsha uwezo wako uliolazwa. Sasa leo nataka nidili na uwezo wako uliolazwa, kwamba Roho Bwana anapokuja juu yako anaachilia nguvu, anapokuja juu yako anaachilia karama, anapokuja juu yako anaamsha uwezo wako uliolazwa. Maanake ndani yako una uwezo, kila aliyoko hapa una uwezo ambao Mungu ameweka automatically ndani yako. Hauhitaji kwenda kutolewa unabii. Ndani yako kuna uwezo tayari, ila umelazwa. Sasa Roho Bwana anapokuja anauamsha ule uwezo, unaanza kuwa giant. Bwana Yesu asifiwe. Hebu angalia Waamuzi sura ya 6. Waamuzi ile sura ya 6. Tuangalie hapo, tuangalie mifano. Nimekwambia nadili na uwezo uliolazwa. Nataka tuuamshe ule, yaani ule uwezo uamke, uwezo wa kutabiri, uwezo wa kuimba, uwezo wa kufanya biashara, uwezo wa kwenda na kundi, uwezo unao, uko ndani yako, lakini umelazwa. Na ulipolazwa ndani yako kumezaliwa kutokujiamini, kumezaliwa hofu, mashaka, wasiwasi, watanionaje, itakuwaje, isipokuwaje, fulani atanionaje. Hayo ndiyo yanamfanya mtu abaki kwenye hali ya maisha duni aliyo nayo. Ndiyo hali inayomfanya mtu ajifiche mbele ya adui zake. Ndiyo mtu ambaye hali yake ana uwezo, na Mungu anapomwangalia ana uwezo, lakini amejazwa hofu, amejazwa mashaka, amejazwa kutokuamini, wasiwasi, maneno maneno. Akiingia mahali anaangalia, anaingia kwa makini kwa hapa asije nikatekwa, hapa asije nikatekwa, hapa wasije kanani, hapa asije nikapotezwa, hapa pasipo kwa nabii wa uongo, nabii wa uongo, nabii wa uongo. Kwa hiyo mtu anakaa tension. We, mtu mwenye nguvu za Mungu haogopi. Popote anaingia, na ukitokeza mbele yake anakupasua kama mwana simba, anakupasua kama mwana kondoo, yani anakupasua, anakulalua. Lazima usimame kama mnadhiri wa Bwana. Mnadhiri wa Bwana hangurumiwi. Yaani chochote kikinguruma, mnadhiri wa Bwana huwa anakifuata, hakimbii, anafuata, anaifuatilia sauti, amengurumia wapi, wapi mahala anapongurumia, na akimfika anamkamata, anampasua kama mwanambuzi. Sio ukisikia unakimbia, unasema acha nije, jamani, hey, watoto wangu twendeni. Afu mbaya zaidi unakimbia watoto unaacha. Bwana Yesu asifiwe. Najaribu kuonyesha uwezo ulionao. Sio kwamba ni vitu vigeni, vipo ya, lakini vimefichwa, vimegandamizwa ndani yetu. Kwa tunakuwa inferior. Tumekuwa inferior na hujala sasa toka asubuhi. Mwenyewe umekaa ni unataka kuonewa huruma yani. Ulimwengu hauna mtu, hauonei huruma mtu. Eti unajua ngoja Yesu mazingira tu ngoja unaonea huruma. Unaenda unaongea na mtu eti unaongea mimi kweli jamani, eti hakuonei huruma ndio wanakucheka. Wanasema jamaa amenangwa, amekamatika. Hizo ni akili mbovu na ni akili za kushindwa. Sema nakataa hizo kwa jina la Yesu. Hebu tuangalie Waamuzi sura ya 6. Huyu bwana alikuwa na power, lakini ile nguvu yake, uwezo wake alionao umelazwa. Waamuzi sura ya 6 mstari wa 11. Nitasoma hadi ule mstari wa 14. Malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaroni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri. Na mwanaye Gideoni alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuuficha machoni pa Wamidiani. 12. Malaika Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Malaika Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa.
Mbingu upande wake hawana shaka, wanakuona wewe shujaa. Shida ni wewe na ndugu zako na ukoo wako na jamii iliyokuzunguka. Wanakuona mtu usiye na uwezo, wanakuona ni mtu ambaye huna lolote, huwezi kusaidia jamii, huwezi kusaidia ndugu, huwezi kusaidia popote. Yaani wao ndio wanakusaidia. Hivyo ushakuona kuna watu wa ajabu sana, eti wao wasema tumemchukua, tunamsaidia, saidia. Wewe unanisaidia wewe? Ndio tumemchukua unajua alikuja hapa miguu yote inatembea tu kushoto kushoto, alikuja hapa ndio tumemsaidia saidia ndio amekuwa hivi. Wewe sikiliza. Hizo ni tabia ambazo alizokuwa nazo watu wa kule wakina ndugu wakina Gideon ndio walikuwa wako hivyo. Lakini mbingu inasema wewe ni shujaa. Ingawa wanakuona wewe ni kana kwamba umechoka, lakini mbingu inasema wewe ni shujaa. Nataka nikwambie, ni kweli hujasoma, lakini mbingu inakuona wewe ni shujaa. Ni kweli huna mali, lakini mbingu inakuona wewe ni shujaa. Ni kweli una magonjwa, lakini mbingu inakuona wewe ni shujaa. Ni kweli umeonewa, umegandamizwa, lakini mbingu haiangalii kugandamizwa kwako, inakuona kama shujaa. Na unaweza kuinuka tena, unaweza kufanikiwa tena, unaweza kufanikiwa na ukawasaidia hata hao wanaojiona wamewini. Inawezekana. Mimi naamini kabisa Gideon ndugu zake walikuwa wamewini na walikuwa wanamdharau, yawezekana. Baadaye kibao kikageuka, yule aliyedharaulika akaheshimika, yule waliokuwa wanamuita tunamsaidia saidia akawasaidia wao. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana ya kugeuzwa na kuwa mtu mwingine. Yaani kuna namna jamii inakutazama, Mungu anakugeuza kufumba na kufumbua, anakugeuza. Wanakuona ni mchungaji wa kondoo, wanakuona wewe ni hohehahe, Mungu anakugeuza kufumba na kufumbua, ni King of Israel. Maana umeshakuwa mfalme, watu wanashangaa. Hey, Elia bwana shangaa. Huyu ni mfalme jamani, mfalme mdogo wangu huyu ndio alikuwa mdogo wangu wa mwisho, mchungaji wa kondoo, amekuwa mfalme. Anasema ni mbasi wa Bwana. Pigeni magoti. Watu wanaanza kunyenyekea. Immediate Mungu anafanya mabadiliko. Ndiyo maombi yangu ifanyike hivyo kwako kwa jina la Yesu. Na Mungu hana upendeleo. Ila ukikubali na kutii utakula mema ya nchi. Biblia inasema mbingu inamwambia wewe ni shujaa. 13. Gideoni akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yuko pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Jibu ni kwamba yamekupata kwa sababu. Yamekupata kwa sababu hujasimama kwenye nafasi yako. Yamekupata kwa sababu hujakaa kwenye zamu yako. Yamekupata kwa sababu hujui cha kufanya. Usipojua cha kufanya yatakupata. Kama hujui la kufanya yatakupata. Sasa yeye anajaribu kujikinga kifua, kama uko pamoja na sisi, mbona haya yamewapata? Kwa sababu hamjasimama katika zamu yenu, ndiyo maana yamewapata, ingawa niko pamoja na nyinyi. Mungu anaweza kuwa pamoja na wewe na bado ukaenda utumwani, ukatumikishwa kabisa, ukapewa jembe, ukalima kibarua, manamba, ukapewa tu uji, sio mshahara, uji, ingalau usife njaa. Alafu Bwana yuko pamoja na wewe. Alafu mbaya zaidi Bwana anakutia nguvu kufanya nini? Kibarua. Yaani Mungu namshangaga sana. Yaani Mungu Bwana si ana siri gani mimi hata siwezi kujua. Yaani anakutia nguvu kabisa ila kibarua. Mchungaji, hapo sijakuelewa. Utanielewa? Mwangalie Yakobo. Anaenda kwa Labani. Anakutana na mfalme, yani anakutana na mzee mzima Heaven. Anamwambia hivi, nitakuwa pamoja na wewe. Ha? Akajifunga pale na kiapo chake akasema hivi, sasa haya maneno nataka niyapoteze tu. Kama ukienda na mimi ukanibariki, ukanipa mali, nitakutolea sehemu ya 10 nikirudi hapa. Asema bila shaka niko pamoja na wewe. Nitakuwa kama nilivyokuwa na Ibrahimu na baba yako Isaka, niko na wewe. Wakaondoka. Hao wanaenda. Anatoa kwa Labani, kacha. Cha kwanza staili ya Labani anamwambia, sikiliza, Usikae hapa bure, ni kuajiri. Labani mzee mjanja sana, anasema ni kuajiri. Huwezi kukaa tu hapa wewe ukakaa tu, ukafanya kazi bure, nataka ni kuajiri. Ili aweze kumnanga. Unajua kuna wakati mwingine ukiona mtu anaamua kukufanyia hivyo, maana yake anataka kubana mahali. Ila wewe huwezi kujua, unasema wow, neema imefunguka. Sio neema. Akasema okay, sawa basi, mimi nakutumikia miaka 7 ili unipe binti yako. Akasema hakuna shaka. Akafanya miaka 7 ikaisha. Kumbuka Mungu amempa nguvu ya kufanya. Biblia inasema miaka 7 ilikuwa michache. Ilikuwa michache kwa sababu alikuwa anampenda Raheli. Yaani ilikuwa kama mtu achezaye. Maana yake nini? Mungu alikuwa anamwezesha na anasahau, haoni gepu, haoni kwamba ni muda mrefu, muda mchache. Neema ya Mungu ipo. Sikiliza sasa, hiyo neema ya Mungu, huyo Mungu ambaye yuko naye hamsaidii kupewa Rebeka, anapewa nani? Anapewa Lea. He! Mungu umesema uko pamoja na mimi, mbona napewa Lea baadaye ya Recho? Anaambiwa sikiliza, piga kazi tena. Mungu anampa nguvu tena, anapiga, anapewa anayemtaka. Hapo Mungu yuko fair au hayuko fair? Mungu yuko fair, wewe ndio hauko fair. Shida iko kwako, kwa sababu Mungu Yesu unamuomba, Mungu naomba nibariki, ila mtumwa, unaelewa? Sasa lazima utafute namna ya kutoka utumwani. Ukisema hivi nakataa utumwa, nakutoa utumwani. Angalia wana wa Israeli wako utumwani, Mungu yuko pamoja na wao. Wako Goshen yani. Goshen ni mahala pazuri, Mungu amewabariki. Mungu mpaka adui zao wametishika, ila wako utumwani. Alafu Mungu yuko kimya tu. Ila siku alipolia ndio Mungu akasema hapo sasa tunaelewana na watoa. Kwa hiyo Mungu sio poa. Waswahili wanasema hivyo. Anasema Mungu sio poa. Yaani ukijifanya umekaa kaa tu hivyo utakaa maisha yako yote. Lazima ujue nini watakiwa kufanya. Ndiyo maana Gideon anasema kama Bwana yuko pamoja na sisi, mbona mabaya haya yote yametupata? Jibu ni kwamba yamekupata kwa sababu hukujua nini cha kufanya. Lakini haimaanishi nguvu za Mungu hazipo, zipo na zinaweza kukusaidia hata kukaa utumwani, kuchanja kuni, ukachanja kuni za watu, alafu mwisho wa siku unapewa kipande cha mkate na Mungu amekuwa nguvu zako, ila unamtumikia adui. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Na ndio maana shetani anaogopa mtu mwenye maarifa. Shetani akikuona tu unaanza kutafuta maarifa. Ndio maana ukianza kufungua Biblia, unajua unapoanza kufungua Biblia maana yake unaingiza kitu. Yaani unaingiza kitu ndani ya akili yako. Anakuletea bonge la usingizi. Unalala we, ila gazeti unasoma mpaka unarudia mara ya pili, mara ya tatu. Ukiomba, maana kwenye kuomba unampapasa Mungu. Yaani unapoomba manake unampapasa Mungu. Unapompapasa Mungu manake Mungu anaanza kukusogelea. Shetani anasema jamaa huyo akimpapasa ataamka. Hebu mpigeni usingizi au apige miau au atoe excuse. Unamkuta mtu maombi yanaendelea yuko ana excuse. Niko kazini, niko nibana kazi. Hebu kuna jiulize kuuliza kazi. Kazi ni nzuri sawa, lakini unakosa hata muda wa kumwomba Mungu kweli? Ah, mimi naombea nyumbani. Wewe una uhakika? Una uhakika unaombea nyumbani? Wangapi yuko ndani ya neti yake anasema jamani, nasikia kuna mbu na kuna joto, acha nikae ndani ya neti yangu hapa, nitaombea hapa hapa jamani. Ulishawahi kuomba? Tuseme tu kweli. Yaani unajua kuna vitu vingine ni ukweli. Shetani ni mjanja, anakujaza knowledge yani, anakuambia unajua unaweza kuomba hata ukiwa sirini. Mungu ni Mungu anayesikia sirini, unaweza hata sikiliza, sio hivyo. Ili ujue inashindikana na haiwezekani, kaombee ndani ya neti uone kama hujasinzia, au acha kuombea ndani ya neti useme unajua shingo imechoka sana, acha niigamie kidogo hivi kwenye pilo. Kama hujaamka saa 4 asubuhi na unaamshwa na jua inapiga kwenye dirisha. Manake ni hila za shetani, kwa sababu anajua huyu mtu akianza kuomba, ndugu yangu, kama kuna kitu shetani anaogopa ni mtu kupata maarifa, ni mtu kuanza kujua ukweli, akaanza kutambaa. Unapoona hapa tunatambaa, yani hizi siku 30 tunatambaa, Tunatambaa kama watoto, tunatambaa, tuna crawl, lakini kuna mahali tunakwenda, kuna wakati tunakutana ugumu, lakini tuna crawl. Kuna mahali kuna kokoto zinaingia kwenye, lakini tunaenda tu. Kwa nini? Kuna mahala tufike. Usiache hata kama ingetokea nini, pambana. Basi ukiacha iwe mara moja, basi iwe tu ni dharura, ile imekuwa desturi. Maneno mengi na Kiswahili kingi, alafu baadaye yakienda ndivyo sivyo, yani mimi shetani amejiinua kweli kweli. Acha kujiinua kweli. Wewe unashangaza kweli. Wewe Gideoni, Bwana yuko pamoja na yeye, lakini jamaa anaficha ngano machoni pa Midiani. Yuko utumwani, ila Bwana yuko pamoja na wewe. Hatuna shaka kama yuko na wewe au uko na mizimu ya kwenu, hata hatujui. Unaweza kusema uko na Bwana, kumbe na mizimu tu. Sifanye mchezo. Na ndio maana kama kuna mambo ya muhimu kwenye maisha yako ni ya kiroho, usirudi nyuma. Hakuna argument kwenye mambo ya kiroho, hakuna kukaa kwanza kujadili. Unaposikia kuna uamka mara moja, nenda. Usianze ngoja hivi ratiba hivi mpaka lini eh? Nitakuwa hayo kila Jumapili naweka Mungu agano kila Jumapili. Wewe tumeagana Jumapili sisi. Usituharibie mfungo kwa kuingiza mavitu yako ambayo ya ajabu ajabu. Wewe sisi tumeagana kila siku. Wewe eti mimi kila Jumapili nitakuwa naweka nadhiri yangu. Hiyo ya kwako haihusiani na hii. Umepanda gari la mkaa. Sisi tumepanda gari la nini, la soda. Sasa magari mawili hapa, lakini yote ni magari, ila kibebeo tofauti, ila yote ni magari. Bwana Yesu asifiwe. Nasema haya ili kwamba nikutie wivu, kwamba usione ni shetani ana akili, ana akili kuliko ulivyoona akili wewe. Wewe una akili za kumtosha shetani, yaani unajifahamu mjanja, una akili nzuri. Shetani ana akili, yaani ana akili tena, ana akili mpaka zimepitiliza. Anajua ana uwezo kujigeuza hata akawa mfano wa malaika wa nuru. Wewe kujigeuza uwezi. Yeye anaweza kujigeuza akajiladia akatokea hapa, ukamsahau kabisa, ukaanza kumwabudu. Wewe tukikuona tu ukija hapa tutakujua tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Gideoni hiki anachokiongea ndicho ambacho watu wengi huwa tunaongea. Ni kweli yuko pamoja, hatukatai yuko pamoja na wewe, lakini jibu ni kwamba haupo unapotakiwa uwepo. Sasa sikiliza ule mstari wa 14. Ule mstari wa 14 Mungu anamwambia hivi. Niendelee ule mstari wa 13. Gideoni akamwambia, E Bwana wangu, ikiwa Bwana yuko pamoja na sisi, mambo haya yote mbona yametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu aliyotuhadithia baba zetu, wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta huko kutoka Misri? Ila sasa ametutupa, naye ametutia katika mikono ya Wamidiani. 14. Bwana akamtazama akasema, nenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli na mkono wa Midiani. Je, si mimi niliyekutuma? Akumbe alikuwa na uwezo uko ndani yake, ila umekandamizwa, ila umelazwa. Sasa alipoanza kupewa maelekezo, sasa ule uwezo ndo ukaamka. Cha kwanza akaiendea madhabahu ya Baali, na hakwenda mchana, alienda usiku. Maana yake nini? Kaoga bado kapo, ila ana uwezo, at least ameshaanza kuchukua hatua. Anaenda anapiga, madhabahu inavunjika, lakini bado hana imani. Ukiendelea kusoma utaona anamwambia, nitaaminije kama wewe ndiye kweli ulinitokea? Acha niweke ishara. Anaweka ishara. Ishara siku zote huwa zinawekwa kwa sababu ya mashaka. Yaani una mashaka, ni yeye au sio yeye. Akamwambia, Bwana sikiliza, tuweke ishara hapa. Ishara yangu iwe hivi ya kwanza, mji wote huu kuwe kuna umande, ila hii ngozi naweka yenyewe iwe kavu. Anasema hakuna shaka. Sasa Mungu anataka kumsaidia. Unajua Mungu ana njia nyingi sana za kumsaidia mwanadamu kwa sababu anampenda. Akaamka asubuhi anakuta kote kumeloa, ngozi haijaloa. Akamwambia hii hapana, hii nataka nyingine, hii inaweza kuwa rahisi kwako. Sasa nyingine, sasa nyingine, kwingine kote kuwe kukavu kwenye ngozi tu, Ndio na maji. Akasema hakuna shaka. Kesho yake tena anakuta kwingine kote kukavu, ngozi imejaa maji. Akasema nakuamini. Lakini bado Gideoni hapo hapo bado ana hofu. Mungu anamwambia sikiliza, nenda kwenye kambi ya adui. Kama unaogopa mchukue mtumishi wako anaitwa Pura, nenda naye usiku kwenye kambi ya Midiani. Akaondoka akaenda. Alipoenda Mungu akamuonyesha kitu kingine, akawasikia wanahadisiana ndoto masoja wa Midiani. Anaamsha, nimeota ndoto. Ndoto gani? Nimeona mkate wa shairi umeangukia kambi ya Midiani. Akasema huyo ni mwingine. Akamwambia sikiliza, huyo ni Gideoni mwana wa Yoashi, tumekwisha. Jamaa akaondoka sasa, ndio akalichukua jeshi wakaenda, Mungu akawapa nchi. Maana yake ndani yake ana uwezo wa kufanya makubwa, lakini umeshikiliwa na hofu, umeshikiliwa na wasiwasi, umeshikiliwa na kutokuamini, umeshikiliwa na mambo kadha wa kadha. Na hivyo ndivyo kinayotesa maisha yetu leo. Tumeshikiliwa. Ndiyo maana Roho Bwana anapokuja juu yetu anatibua birika, anatibua kule ndani, kama ambavyo malaika alikuwa na desturi ya kushuka kwenye lile bwawa kuyatibua maji ili mgonjwa aingie apone. Ndivyo ambavyo Roho Bwana anaendelea kushuka, sio kwenye bwawa tena, anashuka ndani yetu, anatibua maji, magonjwa yanapona, anatibua maji, miujiza inatendeka, anatibua maji, mtu anafanikiwa, anatibua maji, watu wanafyekwa na kuondolewa kwa jina la Yesu. Aje juu yako tena kwa jina la Yesu. Maandiko yasema Samsoni wakamfunga kamba ndugu zake, wakampeleka kwa Wamidiani, wakampeleka kwa Wafilisti. Walipofika Wafilisti wakamgurumia. Maandiko yasema Roho Bwana akamshukia kwa nguvu. Cha kwanza zile kamba zikakatika, zikawa kama kitani mbele ya moto. Mwanaume amefungwa mikono hawezi kujitetea, lakini moto uliposhuka ukatibua nguvu ndani yake, alafu ikaachiliwa ikayeyusha kamba kwenye mikono yake. Nataka nikwambie kuna upako ukishuka juu yako, kuna vifungo vitaanza kukatika, vifungo vya kutokuamini, vifungo vya hofu, vifungo vya mashaka, vifungo vya wasiwasi. Utakuwa kama simba au kama nyati aliyejeruhiwa tayari kwa ajili ya mawindo kwa jina la Yesu. Hii ni saa ya mawindo, maana kazi yako upate, biashara yako ufanye, maisha yako yafanikiwe, lakini unahitaji nguvu za Mungu kwenye maisha yako. Pokea kwa jina la Yesu. Ndio maana tunahitaji nguvu za Mungu kwenye maisha yetu. Mwambie mwenzako tunahitaji nguvu za Mungu kwenye maisha yetu. Mambo hayaendi bila hiyo. Soma vizuri, lakini kama huna hiyo nguvu hupati kazi. Ndio maana watu walikuwa wanategemea, amesoma, amejiandaa, baadaye anaomba nguvu ya Mungu inashuka juu yake, inampa wepesi katika kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo kuna uwezo umelala ndani yako. Sasa huu uwezo uliolala ndani yako, unaweza kubaki maskini, unaweza kubaki mgonjwa, unaweza kubaki mtumwa kama haijaamshwa. Sasa kuna namna nyingi Mungu anaweza kuamsha huo uwezo ulio ndani yetu. Anaweza kuamsha kwa Roho Mtakatifu, lakini pia anaweza kuamsha kwa mateso. Kuna mateso mengine unayapata ni kwa sababu Mungu ameruhusu. Kwa sababu hakuna namna kwa type yako, kwa aina yako, kwa namna ulivyo. Hata kama angetokea mtu akamwambia omba, huombi. Angekwambia mtu fanya hivi, hufanyi. Hasa Mungu anaona huyu anataka nimsaidie, nafanyeje? Niruhusu. Farao asiyemjua Yusufu anainuka. Na huyu Farao anakuja na mikingamo ya ajabu. Cha kwanza anakutumikisha, anaondoa vile vitu. Jaribu kuwaza, Israeli wanafyatua tofali, lakini wana watu wa kuwaletea majani. Wao kazi ni kufyatua, kuna watu wanaleta majani, watu wanaleta maji. Farao anaruhusiwa na Bwana. Hawa si wamelizika? Anaruhusiwa na Bwana ainuke, anatoa wenye kuleta majani, anatoa wenye kuleta maji, halafu wafyatue tofali idadi ile ile na ukalete majani ya kufunikia tofali, lakini idadi ni ile ile. Wakaanza kulia, Biblia inasema utumwa ukawa mgumu. Ndio wakaanza kukumbuka sasa, akili ule uwezo ulio ndani yao ukaanza kukumbuka, wakaanza kukumbuka, kumbe Baba Ibrahimu alitokewa akaambiwa, uzao wako utachukuliwa, utakwenda utumwani, utakaa miaka 400, alafu nitautoa na mali nyingi. Wakaanza kupata feeling ndani ya fahamu zao, wakaanza kupata knowledge, wakaanza kulia. Njia pekee ya kutoka, unajua mtoto ili apate msaada kwa mama, njia nyepesi ni kulia. Hiyo ni hatua ya kwanza kabisa. Utoki, sio umetoka, ila unalia kilio chako kifike, alafu utaratibu uandaliwe. Ndio maana walipolia kilio kikafika. Kuna jamaa yuko jangwani, hana kazi, hana ishu, anachunga kondoo wa watu. Wewe kwa sababu hulii unamfanya jamaa aendelee kuchunga kondoo wa watu, kondoo wa watu wengine. Ila jamaa walipolia ndio akapata kibarua. Mungu akamwambia, sikiliza, nimesikia sauti, kilio cha watu wangu, si ukawaokoe? Wewe nenda ukawaokoe. Huyu anaachishwa kazi ya kuchunga kondoo wa Yethro, anaondoka anaenda kwa Farao ili awatoe Israeli. Lakini Israeli wamelia, wasingelia wangeendelea kukaa, inawezekana hata miaka 500. Lakini Mungu akuwa ni Mungu wa rehema, akikuona kabisa umeshindwa, anasababisha mabaya yatokee, anasababisha mkorofi atokee. Unashangaa tu kuna mkorofi tu anatokea huku, kuna vitu vingine haviendi. Ukiangalia kwa mfano utaona ile Samueli wa kwanza, Hana alikuwa mke mkubwa, maanake ndio aliolewa, ndio mke halali wa Elikana, ila alikuwa hazai. Inawezekana alirelax. Cha kwanza akaolewa mke wa pili, advertisement, akaolewa mke wa pili, alafu mke wa pili akazaa. Cha pili Mungu akaingia tena kwa mke wa pili anaitwa Penina, akamjaza maneno ya shobo. Unajua kuna alikuwa anaongea maneno wewe hujui, wewe hujajua maneno ambayo watu wanakutana nayo. Yaani unazodolewa wewe mpaka unajiona hufai. Alafu mbaya zaidi ukiomba nakemea kwa jina la Yesu bubu, hawe bubu. Yaani unamkoleza, umeweka pilipili yani. Kesho anakuja na lingine. Kumbe ni Bwana anataka uende Shilo, kwa sababu ndani ya tumbo lako kuna kifuniko hakiwezi kutoka bila kwenda Shilo. Anatakiwa aje Samueli, unamchelewesha Samueli kuja. Bwana Yesu asifiwe. Akili zake hazichunguziki, hata mimi huwa sijuagi. Usio hivi mchungaji unajuaje? Hata mimi hata sijui. Naonaga tena mimi hata mpaka nashangaa. Sasa Mungu hapa ishi kwa wapi? Si ungejua tu moja tukafungua tumbo, huyu mwanamke akawa mzima, mpaka gharama tena, aende mpaka Shilo, aanze kulia, aonekane mbele za kuhani amelewa. Alafu eti wewe mimi sitaki kujionyesha kabisa mbele za watu, sitaki kujionyesha. Wewe kaa hivyo hivyo utakoma. Alienda, yaani Mungu anaruhusu hayo yote, simpe tu Samueli huyu mama jamani, ya maisha mambo yaishe, mpaka aanze kuonekana mlevi tena. Sasa kama Eli alimuona, na Eli alikuwa ndio kiongozi, mpaka kiongozi anaamua kuongea, wale ambao wale, unajua ndani ya nyumba kuna wale anaona, hey, mwanamke vipi huyu? Yaani wa ajabu, mchawi kabisa. Alishapewa hayo ya kutosha, lakini bado mwanamke analia mpaka Eli inamfikia kule, anamfuata, wewe mwanamke umelewa mpaka saa hii, utatupilia wapi uovu wako? Akasema, sikiliza, sikiliza, usimsamie mjakazi wako ni mtu asiye na maana, nimeumimina moyo wangu mbele za Bwana. Kumbe kuna namna huwezi kuumimina moyo wako mbele za Bwana mpaka uchokonoe na Penina kwanza. Ndugu yangu, moyo uliovunjika, kinachozaliwa ni Samueli. Anatoka Samueli hana magumashi kwa sababu ametoka mahala sahihi. Kuna manyamnyamu yameondolewa. Mungu anataka hayo, lakini umekuwa uko tu, unajua ni kuomba yako unaomba, Baba Mungu, katika jina la Yesu nakushukuru sana Mungu mtakatifu, Baba wa milele, mfalme wa uzima, asante Baba. Utaka kutoka jasho, yani upo upo tu, yani jasho likidani kidogo tu, Bwana anaenda sana muda mrefu sana. Ukiwakuta watu hawa, yani ibada imeenda sana, imeenda muda mrefu sana, tumekaa muda mrefu sana, hao watu hao cheki sana, hiyo ni namba mbaya. Ukimsikia anaongea mwambie rudi nyuma yangu shetani. Maana yake hataki kujitesa. Sikiliza, kuna vitu vingine haviwezekani ila kwa kufunga na kuomba.
Yesu Mungu aliomba mpaka sio jasho tu, damu. Alafu eti maana shangaa kabisa, yani ibada imeenda sana sana. Wewe unataka iendeje? Yaani eti anataka ibada ishe haraka haraka, utafikiri unapika chapati umegeuza huko na huku ili aende kwenye mishu zake. Wewe hatuja kwenye issue hapa. Kuna mambo hayajakaa sawa, lazima yakae sawa ndio tunaenda nyumbani. Hizi sio ibada za kidini hizi. Hizi ni ibada za masoja. Yaani tukizama lazima tutoke na kitu. Hatutoki hivi hivi kama kitu hakijapatikana. Hatunyamazi kimya mpaka kimepatikana. Na ndiyo maana Hana hakurudi nyumbani kwake, akaenda kwenye mji wake, akaenda kwa mmewe mpaka Mungu akasema jambo. Usiondoke kama hajasema jambo, usiache kama hajasema jambo. Acha wakucheke, wakusomee, wakuone haufai, lakini ukitoka una jambo. Alafu wataona kwa macho yao baada ya kuwa Samueli amezaliwa, utawaambia huyu ndio lile jambo sasa. Wafikiri inapatikana kirahisi? Ni nani alienda leba hapa ukampata mtoto kirahisi, unacheka, nipeni keki, unauma keki. Keki hailiki pale. Ni nani amekaa pale? Jamani, naombeni juisi, napenda sana juisi ya ukwaju. Leteni hata vitu ambavyo ulikuwa unakula wakati mjamzito. Hauvili tena wala huviitishi. Nini anazaliwa mtoto? Wafikiri rahisi hivi eti kitoke tu kirahisi, kirahisi tu. Tubadilisheni jamani mindset zetu. Sio rahisi. Kila kitu lazima utoboe mwamba, utoe maji, na maji hayatoki kirahisi. Hebu sema kwa jina la Yesu, nahitaji nguvu za Mungu katika maisha yangu. Roho Mtakatifu, nipake mafuta. Roho Mtakatifu, weka kitu ndani yangu. Roho Mtakatifu, niongoze hatua zangu. Roho Mtakatifu, ongoza hatua zangu. Niwekee akili, niwekee ufahamu ndani yangu katika jina la Yesu. Kama ambavyo umefanya kwa waliotutangulia, fanya na kwetu, fanya na kwangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho wa Bwana, weka maarifa ndani yangu, weka nguvu ndani yangu, weka akili ndani yangu, weka hekima ndani yangu, weka mawazo mazuri ndani yangu, weka nguvu ndani yangu, ondoa hofu ndani ya moyo wangu. Ile nguvu iliyolazwa ndani yangu ikaamshwe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Amsha uwezo nilio nao, amsha uwezo uliolala kwa damu ya Yesu, amsha uwezo uliolala ndani yangu kwa jina la Yesu. Hebu muombe Bwana maneno hayo, umwambie amsha huo uwezo. Ukijisikia kunena kwa lugha, nena kwa lugha, lakini mwambie Bwana amsha ule uwezo ulio ndani yako, ile biashara iliyo ndani yako, ile kampuni iliyo ndani yako, ile huduma iliyo ndani yako, vile vipawa vilivyoko ndani yako, ule ujuzi ulioko ndani yako, yale ushauri ulioko ndani yako, hekima iliyo ndani yako. Baba, naomba katika jina la Yesu, amsha Bwana, amsha ule uweza ulio ndani yetu, maana imeandikwa, ndipo Bwana akamwambia Gideoni, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe ndugu zako na mikono ya Midiani. Naomba Bwana ule uwezo ulioweka ndani yangu, ambao uliweka ndani ya Gideoni, ambao uliweka ndani ya taifa la Israeli waliokuwa utumwani, ingawa walikuwa utumwani, Bwana ulikuwa pamoja na wao, uliwalinda lakini walikuwa utumwani, uliwapa nguvu lakini walikuwa utumwani, uliwalinda lakini walikuwa utumwani, mpaka siku walipogundua kwamba kuna uwezo umelazwa ndani yao, kuna hofu imeingia ndani yao. Walipoomba hofu ikaondoka, woga ukaondoka, mashaka yakaondoka, ujasiri ukaja ndani yao. Ninaomba Bwana leo ninapoomba, ujasiri uje ndani yangu, ujasiri wa kuwafuata, ujasiri uje ndani yangu, ujasiri wa kuanza kitu uje ndani yangu, ujasiri wa kuthubutu mambo ya kiroho uje ndani yangu. Amsha Bwana, amsha Bwana, amsha Bwana katika jina la Yesu. Kuna biashara zimelala ndani ya watu katika jina la Yesu. Kuna huduma zimelala ndani ya watu. Kuna ujenzi wa nyumba nzuri umelala ndani ya mtu katika jina la Yesu. Kuna kazi imelala, kuna kampuni imelala. Ninakusihi Bwana, amsha katika jina la Yesu. Amsha ule uwezo, amsha ule uwezo. Hebu mwambie Bwana usinyamaze kimya. Mwambie Bwana amsha ule uwezo, amsha ile nguvu iliyo ndani yako iliyolazwa, amsha ile capacity iliyo ndani yako iliyolazwa. Mwambie Bwana amshe ile hofu iliyogandamiza, woga uliogandamiza, mashaka, kutokuamini kulikogandamiza, kuchukulia poa mambo na kuyafikiria kama ya kawaida. Hebu kataa Jina la Yesu. Kila namna ya hofu naikataa, kila namna ya woga naikataa, kila namna ya mazoea naikataa, kila namna ya kujihurumia naikataa, kila namna ya uovu naikataa katika jina la Yesu. Nakataa kila namna ya dhambi inayonizinga kwa wepesi, nakataa katika jina la Yesu. Ile dhambi inizingayo kwa wepesi naikataa, iliyolaza nilichopewa, iliyolaza uwezo niliopewa katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba ye Bwana, sikia kutoka makao yako milele, katika mji wako mtakatifu, katika madhabahu yako iliyoinuka juu ya mataifa yote. Sikia e Bwana, sikia e Bwana, sikia e Bwana, siku ya tisa hii leo tuko mbele zako Bwana, watoto wako wa kike na wa kiume tumepaza sauti zetu. Mpazie Bwana sauti yako, mpazie Bwana sauti yako, mpazie Bwana sauti yako. Lia kwa ajili ya taifa lako, lia kwa ajili ya kizazi chako, lia kwa ajili ya mambo yaliyowekwa mbele yako katika jina la Yesu Kristo. Kuna watu wamekuonea, ndio sawa, lakini kuna uweza Mungu ameweka ndani yako, kuna nguvu Mungu ameweka ndani yako, kuna akili Mungu ameweka ndani yako, kuna maarifa Mungu ameweka ndani yako. Hebu lia kwake, amshe ule uweza katika jina la Yesu. Rekapashata periamandoroboshata periamakapayamandoroboshata katika jina la Yesu. Amsha Bwana, amsha Bwana, amsha Bwana. Leo ni siku ya tisa katika maombi yetu ya kufunga. Amsha Bwana, tunalia mbele zako e Bwana. Amsha nguvu ndani yetu, amsha nguvu ndani yetu. Imeandikwa, uliuacha urithi wako ukatekwa, uliuacha urithi wako ukatekwa, ukatiwa mikononi mwa mtesi. Lakini amkae Bwana, amkae Bwana, amkae Bwana, amkae Bwana, nguvu zako ziamke katika jina la Yesu. Macho yako yaamke katika jina la Yesu, masikio yako yaamke katika jina la Yesu, uweza wako uamke katika jina la Yesu, kinywa chako kiamke katika jina la Yesu. Tenda kazi nami Bwana, tenda kazi pamoja nami, tenda kazi pamoja nami kama ulivyotenda kazi na Gideoni katika jina la Yesu. Baada ya kuamka ulitenda kazi na yeye akawaokoa ndugu zake na mikono ya Midiani, kama ulivyotenda kazi na Samsoni, aliwaokoa ndugu zake na mikono ya Wafilisti, kama ulivyotenda kazi na mikono ya Paulo, akaenda kuhubiri Injili kwa mataifa. Tenda kazi ndani yangu kwa damu ya mwanakondoo, kama ulivyotenda kazi na Daudi akawaokoa Israeli na mikono ya Wafilisti kwa damu ya mwanakondoo, akampiga Goliati kwa damu ya mwanakondoo. Achia Bwana, achia Bwana, achia ule uwezo ulio ndani yetu uanze kutenda kazi, uanze kutenda kazi. Amsha nguvu zetu, amsha nguvu zetu, amsha nguvu zetu, amsha nguvu zetu kama za nyati, maana imeandikwa, nimepakwa mafuta mabichi, wana wa uovu hawatanionea. Katika jina la Yesu, paka mafuta Bwana, katika jina la Yesu. Nguvu zikamke, nguvu zikamke, nguvu ya biashara, nguvu ya utendaji, nguvu ya kufanya makubwa, vipawa, kalama zilizokuwa ndani yetu, uwezo tuliopewa, talenti tulizopewa, talanta tulizopewa, ziamke, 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 ziamke. Erakapashandorobo eriamatorobo shapa. Tunajua Bwana tukiomba tunapata, tunajua Bwana tukiomba tunapewa, tunajua Bwana tukibisha tunafunguliwa. Tunaomba Bwana katika jina la Yesu. Rekapashandorobo shapa. Umesema kuna mengine hayatoki ila kwa kufunga na kusali katika jina la Yesu Kristo. Rekapashandorobo shapa. Achilia uweza, achilia uweza, achilia uweza huo kwa jina la Yesu, achilia uweza huo kwa jina la Yesu, achilia uwezo huo kwa jina la Yesu, achilia nguvu hiyo kwa jina la Yesu, achilia nguvu za nyati, achilia nguvu kama za nyati, achilia nguvu kama za nyati, achilia nguvu kama za nyati. Rekapashatata erakapayamandoroboshapa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rekapashandoroboshata eriamandoroboshata raba. Weka kiu ndani yetu, weka hamu ndani yetu, weka shauku ndani yetu, weka akili ndani yetu, weka ufahamu ndani yetu, weka nguvu ndani yetu, weka maarifa ndani yetu, weka uthubutu ndani yetu, weka utayari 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 na uthubutu ndani yetu, weka utayari ndani yetu, weka utayari ndani yetu, weka na uthubutu ndani yetu, weka utayari na uthubutu ndani yetu. Tuko tayari Bwana, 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 tuko tayari kwenda, tuko tayari kusimama, tuko tayari kumkabili, tuko tayari Bwana, tuko tayari, tuko tayari, haturudi nyuma, hatutalegea, hatutachoka, tuko tayari kusikiza maelekezo yako, tuko tayari kuivunja madhabahu ya Baali alionayo baba yetu, tuko tayari kuvunja miamba, tuko tayari kuondoka kwenye vifungo, tuko tayari kuondoka utumwani, kuondoka Misri, tuko tayari kuvuka Yordani, tuko tayari kuvuka, tuko tayari kuvuka Tuko tayari kupita mto Yordani, tuko tayari kupita bahari ya Shamu, tuko tayari kupita kwenye jangwa, tuko tayari kupita kwa manefili, tuko tayari kupita kwa wana wanaki, tuko tayari, tuko tayari Bwana. Rekapashandoroboshapa eriamandoroboshataraba. Ndiyo Bwana, tuko tayari, ndiyo Bwana, tuko tayari, ndiyo Bwana, tuko tayari, ndiyo Bwana, tuko tayari, ndiyo Bwana, tuko tayari. Rekapashandoroboshapa eriamandoroboshataraba erakapashataraba raposhatarabashopo hirakapashatarababa hiriamandoroboshatarababa hiriamandoroboshatarababa hiriamandorobosheteriamandorobo hirakapayamandoroboshatarababa. Niko tayari, niko tayari, nafsi yangu inakungoja, nafsi yangu inakungoja Bwana. Mungu wa wokovu wangu, Mungu wa wokovu wangu, Mungu wa wokovu wangu, Mungu wa wokovu wangu, Mungu mkovu wangu, Mungu wa wokovu wangu, Mungu uliye msaada, Mungu uliye msaada, msaada wangu upatikana tele wakati wa mateso, patikana Bwana wakati wa dhiki hii, patikana Bwana wakati wa kuachwa, patikana Bwana wakati wa tabu hii, katika jina la Yesu Kristo. Wewe ndio msaada wa karibu, wewe ndio msaada wa karibu, wewe ni msaada wa karibu, wewe ni msaada wa karibu, wewe ni msaada wa karibu. Rekapashanda rabamama eramandorobo shatarababa eriamandorobo shatarababa eriamandorobo sheteriamandara. Nasema ndiyo, nasema ndiyo, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, nasema ndiyo, nasema ndiyo,
Nasema
ndiyo,
ndio,
nasema ndiyo, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana,
nasema
nasema
ndio,
ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, nasema
nasema ndio,
ndiyo, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana,
ndio Bwana,
ndiyo Bwana,
nasema
nasema
ndio.
ndiyo, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo
Bwana, nasema
ndiyo. Amen. Naomba tuishie hapo kwa leo. Tumtolee Bwana sadaka zetu. Shika sadaka yako, tumtolee Bwana. Sadaka hiyo unaitoa isemeshe, mwambie Bwana akumbuke, amshe uwezo aliyokupa ambao umelazwa na adui zako. Mwambie Bwana akumbuke. Baba Mungu, nakushukuru kwa ajili ya sadaka hii, sadaka ya kukumbukwa. Nikumbuke Bwana, mkumbuke huyu mama, mkumbuke huyu dada, kumbuke huyu kijana wa kike na wa kiume, kumbuke huyu mtoto, nguvu zake, ule uwezo alionao wa kumsaidia kutenda na kutimiza wajibu wake uliolazwa, umegandamizwa na hofu, mashaka, woga, wasiwasi, kutokuamini, kutokujiamini. Ninaomba Mungu umuondolee hayo yote na umpe uwezo wa kusimama Katika jina la Yesu, amen. Tumtolee Bwana.
Pokea sifa Bwana, pokea sifa Bwana, heshima utukufu twakupa wewe. Pokea sifa Bwana, Baba pokea sifa Bwana, pokea sifa Bwana, heshima, heshima utukufu twakupa wewe. Pokea sifa Bwana. Yesu pokea, pokea sifa Bwana. Baba pokea, pokea sifa Bwana. Heshima utukufu twakupa wewe. Pokea sifa Bwana.
Amen. Baba Mungu, nakushukuru kwa ajili ya watu hawa. Asante kwa ajili ya siku ya 9 ya maombi yetu haya kufunga. Ninawabariki, chakula chao na kibariki, maji yao na yabariki, wakue na kuongezeka. Pale walipopunguza katika mwili wao, ukawajaze katika roho, uwaimarishe, ukawape nguvu kama za nyati katika jina la Yesu. Achilia uwezo wako kwenye mikono yao, kwenye vinywa vyao, kwenye miguu yao, kwenye nyuso zao, ili kila wanaolitenda lisizuiliwe na adui Ibilisi wala mawakala wake, katika jina la Yesu. Ondoka na wao, walinde na watunze. Sante kwa ajili ya siku ya kesho, tupe nguvu tena ya kuendelea katika jina la Yesu, amen. Mungu akubariki. Tuonane kesho saa 11 jioni.